Tano hivi, mwalimu Witkins, mwalimu wetu wa fasihi, ameamua kufanya mambo yake, lakini amefika. Na nilivyokuwa nikiwaambia, mnaona wakati ule mimi kwa mara sio moja, mimi husema kitu kimoja kwamba napenda kusema ukweli. Tangu wanafunzi walipofunga shule akaenda, amekuwa anasema tu, oh, kuna mafuriko mali nipo, oh, mara nimeenda kushuhudia mpaka masala ya michezo ya kuigiza. Unajiuliza kama kuna michezo ya kuigiza saizi ipo wapi? Na mafuriko ipo? Lakini asemaye ukweli ni mimi, wale wengine udanganya tu. Acha nimuulize alikuwa wapi. Mwalimu Witkins, ulikuwa wapi?
Lakini ila shida huwa ni nini? Kwa sababu unajua juzi tumepatiana kazi shuleni, alafu mwanafunzi akasema sikuwa nimesoma hiyo sehemu.
Da.
Akaulizwa mbona hukusoma hiyo sehemu? Akasema mafuriko yalibeba vitabu.
Sasa kama mwalimu wenyewe ndio wako masala ya mafuriko, watakosaje wanafunzi, watakosaje kujua? Na wanafunzi wengi bingwa, tumegundua kwamba wanafunzi wengi kwanza ni werevu hata kuliko walimu.
Naam, ni kweli.
Wanajua vile walimu fikiria. Unajua ukikaa na mwalimu miaka 4 unajua vile mwalimu anafikiria, na wengi ukiona anatumia mafuriko, kuna mahali fulani mwalimu wake pia alitumia mafuriko.
Kuna
Ujambo lakini
sijambo, ni salama.
wiki yako imekuwaje?
Wiki ijakuwa mbaya, kazi tu hapa na pale. Kuna michezo, tumeanza michezo katika awamu ya hapa chini. Nimetoka kule shule kama wanafunzi wanajiandaa kwenda shule ya upili ya Matili. Kuna michezo ya muhula wa pili tumeanza rasmi, lakini tupo katika eneo la chini pale kabisa, lakini tunatumai kwamba muda ambao tumepewa utatosha. Unajua serikali imekataa kuongeza muda.
Lakini wamesema kwamba nyinyi walimu mnasema michezo, mmekimbilia michezo kwa maana watoto wamekaa nyumbani wamenenepa nenepa, mnataka kutumia ni mbinu tu ya kutumia ili watoto wapunguze uzito.
La, si kweli. Unajua kuna ratiba ya shule. Sasa tunatumia ratiba mara nyingi. Sasa ratiba ile ilivyotoka, tumechelewa tayari. Tulifaa kuanza wiki hii, lakini sasa kumbuka kuna wiki majuma mawili ambayo yamepotea pale nyuma. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba wataongeza kisha tuketi kama majuma mawili ndipo sasa tuanze. Sasa imebidi kwamba walimu wakimbie haraka haraka watengeneze ratiba, michezo ianze.
Haya, wale ni walimu na masala ya Machogu waziri na serikali ya Rais Daktari William Ruto, hao ndio wanaendesha taifa na kutupangia kwa njia ambayo pengine wacha tuendelee na masala ametuleta leo hapa katika kipindi.
Na Naam. Kwa njia nzuri sana, naam. Naam.
Natumai mtazamaji upo salama na upo tayari, wewe mwanafunzi, wewe ni mwalimu, wewe ni mpenda fasihi na wewe ni msomaji. Wajua sio lazima utahiniwe ndio uweze kujiongezea maarifa. Mimi sitahiniwi popote, lakini nasoma kitabu kwa ili pia mimi niweze kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Haya ni mawazo ya mtu mwingine, pia wewe vile vile anaweza kukushawishi au vile vile wewe unaweza kuwa na maoni yako. Na ndipo sisi hapa hivi tuna walimu ambao wamejitwika majukumu kuhakikisha kwamba wewe mwanafunzi kwanza. Ndio maana hao wote ni walimu ambao ni watahiniwa. Kwa mfano mwalimu wetu Witkins ambaye anatufaa upande wa fasihi, ametufaa kutoka kwa Bembea, ametufaa vitabu karibu vyote mwalimu.
Naam, vitabu vyote tulianza kule nyuma, Tumbo Lisiloshiba, nyuma kule Chozi la Heri, naam, Kigogo, tumerudi sasa katika Bembea Maisha, Hadithi Fupi, Mapambazuko ya Machweo.
Tumbo Lisiloshiba tumekuja
Sasa hivi tunazungumzia Nguu za Jadi.
Nguu za Jadi, na ikumbuke kwamba anapozungumzia masuala haya yote ni kwamba ni kwa manufaa ya wewe mwanafunzi ambaye unatahiniwa. Yeye binafsi anajitolea kuhakikisha kwamba ametenga muda wa wewe mwanafunzi ili kupata mambo yako yawe mepesi. Lakini kitu cha msingi mimi napenda kuambia wanafunzi ni kwamba usiposoma, hata mwalimu akupe mtiririko, afanye uchambuzi, akupe swali na majibu, hautapita mtihani.
Kweli.
Kwa maana hapa hivi chenye yeye anafanya ni moja, anahakikisha kwamba amekupa mtiririko, sio vile wewe ungeweza kuelewa. Yeye pia anaelewa kivyake, na ndiye anakupa mtiririko, wewe unafaa pia usome.
Naam.
Wanafunzi wengi wanatuma, wanafunzi wengi sana wanatutumia ujumbe mfupi kwamba oh, nina swali, lakini hajasoma kitabu. Wewe una shida bwana, kama hujasoma kitabu kwanza una shida.
Matatizo.
Mwalimu, changamoto gani upo kwa mwanafunzi ambaye hasomi kitabu kwanza?
Naam.
Changamoto zipo ndugu Hiran, changamoto zipo nyingi, lakini ila kimsingi ni kwamba hautapita mtihani. Hauwezi ukajibu swali ambalo hujaelewa chochote. Mimi naambia watu, hata ukiangalia wale watu ambao wanatazama filamu, wanapenda filamu, lakini utaona kuna mtu anatazama filamu mara ya kwanza, anarudia mara ya pili. Kwa hivyo namna ambavyo unajitwika majukumu ya kuhakikisha kwamba unaburudishwa kupitia sanaa mbalimbali. Na kuna watu ambao vile vile hata nyimbo tu, kuna watu siku hizi ukiwekwa wimbo fulani, ukiwekwa tuseme ile tunasema umeweka mtiririko wa wimbo kwa maana ya beat, kisha utoe yale maneno. Kuna watu ambao kuna nyimbo wataimba kutoka wimbo wataimba kutoka mwanzo mpaka mwisho bila kuacha neno lolote nje. Kwa sababu gani? Wamesikiza huo wimbo kila mara, wanasikiza wimbo, wanarudia wimbo, wanaimba pamoja na kusikiza kule. Kwa hivyo mwisho wa siku unapata kwamba wimbo huu wote unaingia katika akili yake na mawazo yake na anaielewa vizuri. Ndio maana mtu anaanza tu kuimba, kabla hata hajaanza kuimba umeweka tu ndio wimbo unaanza hivi, atakwambia ni wimbo fulani, anausikiza. Fasihi pia ni hivyo tu kwamba lazima usome, uelewe mtiririko wa kitabu, elewa husika, mandhari mbalimbali na vile vile matukio ambayo yanajitokeza pale. Ukifanya hivyo basi ni vizuri, ama itakuwa rahisi mtu akikuelekeza kuelewa cha kufanya. Lakini usipofanya hivyo matatizo bado yapo, kwa sababu tunakuambia sasa inakaa kama kana kwamba sisi tunaonyesha ujuzi wetu. Kwa hiyo mimi nikija hapa nianze kuzungumzia kitabu na wewe hujui chochote, itaonekana kwamba mimi nakuonyesha kiwango kipi na kielewa kitabu, kwa sababu utakuwa umedua pale, unashangaa. Kwa hivyo amesoma hivyo, anakielewa hivyo kitabu vile, kwa hivyo wewe hujui chochote. Kwa hivyo changamoto zipo nyingi, hauwezi ukafanya vizuri. Naam.
Haya, ushaambiwa na ushasikia. Utauliza swali kuhusiana na mhusika mdogo ambaye hajamtaja kwa mtiririko, utabaki pale umeduaa. Haya, kama tunavyoona ni kwamba tuko katika Nguu za Jadi, wacha tujukumike.
Naam.
Tumefanya mtiririko, sura ya kwanza, sura ya pili, ya tatu, ya nne, tano na sita.
Naam. Ya tatu, nne na sita, tano na sita. Naam.
Kumbuka ni mtiririko.
Naam.
Sasa tunaanza uchambuzi kamili.
Naam.
Wewe ambaye hujasoma na umeanzia kipindi katika wakati huu, hapa ndio una taabu sasa. Ndipo nakwambia rejea ukasome. Vipindi vyetu tunavipata YouTube yetu tupo, Mwalimu Witkins yupo, Brian Witkins channel yake ipo, Hiran Mugaisi channel yetu ipo.
Naam. Naam.
Unafuatilia vipindi ambavyo vimepita, uchambuzi wa sura ya kwanza hadi sura ya sita. Sasa tunaendelea na hiyo, ilikuwa ni mtiririko. Sasa tunaanza uchambuzi. Mwalimu Tufae, tunaanzia wapi sasa leo?
Leo tunazungumzia maudhui ya tamaa, ubinafsi na ufisadi. Tamaa, ubinafsi na ufisadi. Sasa pale kwenye kiwambo chako tumekuwekea maudhui ambayo tunazungumzia, lakini maudhui haya ukitoa ufisadi, tamaa na ubinafsi, nadhani kuna jamaa fulani ambaye nasikia ni mgonjwa, yuko sijui sehemu gani. Hii tamaa na ubinafsi sijui kama tutakuwa tunaangalia, wewe mwenyewe mtazamaji utatuambia mwisho wa siku iwapo tutakuwa tunarejelea umeviona sehemu fulani. Tamaa huwa tunasema kwamba ni ari na uchu wa kutaka kumiliki kitu. Uchu, ari ya kutaka kumiliki kitu. Kuna watu ambao huwa wanataka sana kumiliki kitu fulani. Kwa hivyo katika tamaa kuna vitu viwili. Kuna uwezekano wewe usiafikie malengo ambayo unataka hata kama una matamanio. Kwa hivyo uweze ukatamani kitu lakini usinufaike, ama mwisho wa siku usipate kile kitu ambacho unatamani. Lakini mwisho wa siku bado hatutakuwa tumebadilisha kwamba wewe una tamaa. Kwa hivyo tamaa ipo na watu huwa wana ari ya kutaka kupata kitu fulani. Ubinafsi tu ni hali ya kutaka kujilimbikizia vitu fulani au kutaka kupata ama kufanikiwa kando na watu wengine ambao wako karibu na wewe kupata ufanisi huo. Kuna watu ambao ni wabinafsi, ana uwezo na ana uhuru wa kumsaidia mtu kuwafikia lengo fulani, lakini hamfai huyo mtu. Kwa hivyo mtu kama huyo tunasema ni binafsi, kwamba hata akikusaidia yeye mwenyewe hakuna kitu ambacho anapoteza, lakini mwisho wa siku ana hiari. Kama wale watu ambao huwa mtu ana chakula, anakula chakula, chakula kinasalia, hiki chakula anaweza akasaidia mtu, lakini anachukua chakula kile anafanya nini? Anakitupa katika jaa la taka au mapipa ya taka. Mtu kama
Kuna tofauti kati ya ubinafsi na pengine kujitakia.
na kujitakia.
Naam.
Nadhani kuna tofauti tu kimuundo, lakini ukiangalia vizuri dhana hizi mbili zinataka kushabihiana, kwa sababu mtu ambaye anajitakia pia ana ubinafsi. Unataka yani binafsi, nafsi yako wewe mwenyewe unataka inufaike, mtu mwingine asipate ile nafasi ya kunufaika.
Kunufaikia wewe mwenyewe asili.
Kunufaika.
Lakini sasa wewe unaweza mshauri mwanafunzi basi atumie ubinafsi kuliko kujitakia.
Naam, atumie ubinafsi kwa sababu neno asilia pale ni ubinafsi.
Naam.
Na hata natumai kwamba baraza la kutahini mtihani kitaini wanatumia neno ubinafsi.
Ubinafsi
Kwa hivyo kuna tamaa, ubinafsi, kisha ufisadi tunazungumzia kila saa, hali ya kufisidi na kupora mali au rasilimali za umma. Na hali hii mara nyingi haswa hufanywa na wale watu ambao wapo katika mamlaka. Kwa hivyo unapata kwamba viongozi, haswa viongozi, marais wa nchi, mawaziri wale, machifu, mtu yeyote ambaye yupo katika nafasi ya kumiliki rasilimali za nchi na kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinasaidia wananchi, anaamua kufuja hizi rasilimali. Watu kama sasa ni wafisadi. Kwa hivyo ufisadi ni hali ya kufuja rasilimali za nchi. Na vile vile tumesema kwamba tamaa na ubinafsi, ukiangalia vizuri, tamaa na ubinafsi japo ni tofauti, hivi vitu vyote viwili ukiweka pamoja vitachangia wewe kuwa mfisadi, kwa sababu ni tamaa yako itakupelekea kufanya nini?
imefungamana. Mfisadi. Ndio
Kuiba rasilimali za nchi. Ni ubinafsi wako wewe kwamba kama hizi pesa za kustawisha maeneo bunge mnaita CDF.
Wewe tafadhali uchunge mahali unaelekea, usije ukaanza kutuletea masaibu hapa.
La, nasema tu kwamba hizi pesa,
Unajua kule kwenu walifunga maafisi, zilifungwa.
najua, lakini nauliza tu kwamba hizi pesa za kustawisha maeneo bunge tunasema kwa maana CDF inafaa isaidie kwa mfano wale watu ambao hawajiwezi katika jamii, kulipa karo, vitu vingi, miradi kama maji na kadhalika. Sasa iwapo mbunge wako ataamua achukue nusu ya hizo hela atumie ama achukue hizo pesa afuje, kisha inamaanisha kwamba watu wachache, unaona sasa mtu anafanywa, wakifanya kupeana zile hela, unapata wanafunzi wanapewa kama 3,000, 2,000, na si wote wanapata. Na unapata eneo bunge nyingine mtu amepewa 10,000 mwanafunzi mmoja. Nimeona katika shule pale watu, kuna eneo bunge wanafunzi wakiletewa hizi pesa za kusaidia kustawisha maeneo bunge kama karo, analetewa kama 10,000, 15,000. Kisha kuna maeneo bunge mengine wanaleta 2,000, 3,000 kwa mwanafunzi. Unajiuliza kwamba ugavi wa rasilimali ulifanyika vipi? Kwa sababu maeneo bunge haya yote yanapata pesa, lakini mwisho wa siku unapata kwamba kuna wale ambao viongozi wanaamua hawata wajenga wananchi, na kuna wale ambao mwisho wa siku wanasema kwamba jukumu lao ni kusaidia wananchi, ndio maana wamekuwa pale wanafanya hivyo
Sasa wale ni wafisadi au ni wabinafsi?
vyote. Ubinafsi wake anataka kujilimbikizia mali, kisha hali kwamba amejilimbikia mali ambayo si yake, amefisidi. Kwa hivyo ni ufisadi ule.
Na kwa mwanafunzi pengine yule mwanafunzi wa chini, mwanafunzi ambaye pengine anaweza akapigwa chenga kidogo kuangalia masala ya ufisadi, tunaweza tukasema ni wizi.
Ufisadi si wizi, lakini kwa njia ile tunasema kwa layman's language katika Kiingereza ni wizi, kwa sababu ukichukua kitu ambacho si chako ni wizi.
Naam. Yes.
Lakini sasa wanabadilisha nia, kwa sababu wizi ni hali ambapo mtu huchukua vitu kimabavu, lakini unajua pale kufisidi wengi wanatumia akili. Kwa mfano nimechukua zabuni ile mnaita tenda katika Kiingereza ya kufanya barabara fulani ama kusakafu ama kufanya ile tunaita tarmacking road. Kisha nimechukua barabara ile na nimepatia zabuni kampuni fulani. Nimeambia kampuni ile kwamba kampuni wamekuja hawana shida, wamesema kwamba sisi tutahitaji shilingi milioni 30 kufanya hii kazi. Unawaambia hapana, hamwezi taka milioni 30, chukueni milioni 50. Mbona mnataka 30? Mkubwa, unajua 30 ninafanya. Ndio najua, lakini fanya 50. Oh, nimekuelewa. Kisha anasema ndio, zabuni yetu ni milioni 50. Lakini mwisho wa siku ile kampuni inachukua pesa ngapi?
Milioni 30 yake.
Milioni 30. Kwa hivyo ni wewe kiongozi uliowaambia fanyeni milioni 50 ndiposa wakurudishie milioni 20. Wajua hiyo hatuwezi sema umeiba, lakini umefisidi kwa sababu umechukua rasilimali ambayo si yako kinyume na sheria. Kwa hivyo umefisidi.
Na mwanafunzi akisema tendo hilo ni kufuja, atakuwa sawa.
Kufuja atakuwa sawa. Naam, amefuja kwa sababu kufuja vile vile ni hali ya huwezi ukawajibikia na kuambia wananchi ama kueleza watu kwamba hela hizi zilitumika vipi, kwa sababu iwapo umechukua pesa ukatumia, lakini hauwezi ukatuambia ama kutueleza kinaga ubaga kwamba hizi hela zilitumika kwa njia hii na hii, pesa hizi tulitenga kwa sababu ya hii na hii. Samahani nimetumia ni kutenga, lakini pesa hizi tulitumia, tumetenga tukafanya hivi na hivi. Kama huwezi ukaambia wananchi, basi inaonyesha kwamba kuna ufisadi ama ufujaji wa rasilimali haswa hela.
Kuna wakati gani? Na kwanza wezi, tafadhali nyinyi mmeambiwa kwamba hamna akili. Sasa mwalimu huyu wakati mtaenda kumwibia, muhakikishe kwamba mnaonyesha nyinyi mnatumia akili kumwibia. Na kitu ambacho mwalimu ningependa tuzungumzie pengine ni kwamba, na hili linaweza kuwa kama swali, Je, katika kuzungumzia swala hili la tamaa, ubinafsi na ufisadi, kuna wakati fulani kama mtahiniwa ama anayetahini pengine tuseme anaweza toa swali moja tu, iliwe swali moja kwamba elezea maudhui ya tamaa, ubinafsi na ufisadi katika Nguu za Jadi, liwe swali moja tu.
Naam. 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 Naam, ni inawezekana, lakini sasa baraza la kutahini mtihani siku hizi pia haipendi maswali ya tunaita maswali ambayo ni wazi kwamba umewekewa swali pale. Wanataka kwamba pia wewe vile vile utumie akili angaa kufikiria. Lakini unajua tukianza kama kidato cha pili sisi tumeanza kusoma kitabu.
Naam.
Kidato cha pili tumeanza, walivyorudi shule tumeanza.
Alafu bado mnahitaji muda mwalimu, kama mmeanza kusoma vitabu. Wale wengine wa kule ambaye mafuriko ilienda na shule yao
Kuna shule kidato cha 4 sehemu fulani hawajaanza.
na wanangoja kufanya mtihani.
Ndio maana tunahitaji muda. Sisi si wa binafsi. Tungekuwa binafsi mimi hata wangepunguza, wanipatie wiki 7 niko sawa. Kwa hivyo najaribu kuonyesha ubinafsi unatoka wapi. Kwa hivyo ningekuwa mimi ni binafsi, ningesema kwa sababu mimi niko sawa, ningesema hamna haja ya kuongeza. Lakini kumbuka ulivyosema kuna shule ambazo wanafunzi hata hawajaanza. Wameambiwa, serikali imeambia watu kwamba wajaribu angalau wawekee darasa kwa sababu yale madarasa yalibebwa na maji. Kwa hivyo ndio tumerudi shule, mvua hainyeshi sasa hivi, lakini sehemu ya kusomea iliharibika. Kwa hivyo lazima wale wanafunzi vile vile wasaidiwe. Kwa hivyo wanaposaidiwa, kumbuka kuna wale ambao wako sawa.
Sisi wafisadi tunasema zile shule ambazo ni lango tu,
Naam.
madarasa na mengine mengi ni hewa tu, tunasema sisi pia tuongezewe muda.
Niliona shule za leo. Muongezee wewe kama mwalimu mkuu wa hizo shule.
Tuongezewe muda tu. Mimi kama mwalimu mkuu nasema tuongezewe muda.
Naam.
Sasa mwalimu, pengine tuingie ndani kwa kitabu, umeweza kutufafanulia utofauti kwamba kuna tofauti ya tamaa, ubinafsi na ufisadi, lakini mwalimu ameweza kutuwekea kwamba kuna ufungamano fulani kwa haya maneno matatu.
Naam. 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 Na ufisadi, naam.
Ya kwanza, tamaa, kuna uwezekano mkubwa ndio ikakupeleka kwa ubinafsi, na ubinafsi vile vile ndio inakupeleka wewe kushiriki ufisadi.
Naam. Kufisidi, naam.
Naam. Na ndio nimekuwa nauliza, ukiona nimekuwa na mara so moja nimekuwa na mchechawiza, ni kwamba nimetaka tuelewe sana. Wewe mwanafunzi ambaye pengine unaona tamaa na ubinafsi ni sawa.
Naam. Naam.
Kuna wengine ndio maana nimekuwa najaribu kuleta maneno mengine kama mbona pengine tusitumie hii. Kuna mwingine mfisadi atasema ni wizi.
Naam, naam.
Sisi wanasiasa wetu wanasema hawa wameiba.
Wameiba, naam.
Wanataka kusema hawa ni wafisadi.
Ni wafisadi, naam.
La, wanasema hawa ni wezi. Na ndio pengine tukiingia katika kitabu chetu cha Nguu za Jadi, hadithi yetu.
Naam.
Je, sasa tutaangazia tamaa kwanza, alafu ndo tuende ubinafsi, ama ndo alafu tuendelee kwa ufisadi.
Naam. Naam. Naam.
Mwalimu, pengine tukianza kwa tamaa, pengine tuanze kutufafanulia kutoka pale.
Naam. Sawa, asante sana Hiran. Katika maudhui ya tamaa kuna hoja zipo nyingi sana. Kwa hivyo kazi tutafanya ni kukuelekeza. Tukishakupatia ngangaa hoja fulani ambazo chache ambazo ni za kimsingi, wewe mwanafunzi utapata kuelewa, kisha mwisho wa siku uta sasa dondoa zile hoja ambazo zimesalia. Angalia kwa mfano sasa kama maudhui ya tamaa. Tumesema tamaa ni hali ya kutaka kumiliki kitu ama kupata kitu fulani kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo inaanza na uongozi pia vile vile masuala ya kijamii na kadhalika. Sasa katika kuzungumzia maudhui, mwanafunzi lazima ataje wahusika. Kisha hatutaki hadithi. Kuna wale watu ambao wanaandika hoja ndefu sana, kama anaandika kama mistari mitatu. Hiyo ni takriban kama aya, kwa sababu aya huundwa kwa sentensi tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku kumbuka, vitu ambavyo unaandika vyote unapewa alama moja. Sisi tunataka utaji wahusika na uende moja kwa moja utuambie tamaa imejitokeza vipi. Mfano katika kitabu, Sagilu ana tamaa ya kumiliki mali. Tamaa hii inampelekea kuagiza maziwa yenye sumu ambayo ilisababisha watoto wengi katika nchi ya Matuo kuangamia. Ukisema hivyo umeshatueleza. Mbona alete maziwa ambayo ina sumu? Kwa sababu maziwa hii ambayo ina sumu ilisemekana kwamba ilikuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu bila kuharibika. Kwa hivyo si kwamba iliweka sumu ya kuua mtu, walihifadhi kupitia kemikali fulani, ndiposa maziwa hii idumu muda mrefu. Lakini kumbuka kemikali hii ilikuwa ni sumu. Sasa yeye hakujali kwamba kemikali ambayo inahifadhi haya maziwa kwa muda fulani ni sumu, na sumu hii itaathiri wanaotumia. Sasa yeye alitaka tu apate pesa, basi ako sawa.
Sasa tunachopata ni kwamba lazima utambue muhusika kwanza.
Taja wahusika, naam.
Taja, tuseme muhusika ama husika. Taja muhusika, alafu Elezea ni kisa, tambua pale alipofanya inavyojitokeza, maudhui inavyojitokeza, alafu elezea
Naam, alipoleta maudhui ya tamaa, naam, kwa sababu tamaa ni tofauti tofauti, naam. Elezea angaa kama kuna baadhi ya hoja ambazo hazina maelezo mengine, lakini kama kuna maelezo mengine kamilisha. Kwa tunasema katika kusahihisha lazima kamilisha hoja yako, kwamba hoja yako haijakamilika, kwamba umejaribu lakini mwanafunzi hajakamilisha hoja yako, kwa sababu ile katika Kiingereza wanasema hanging statement, kwamba haijakamilika ile hoja, lakini hakikisha kwamba umekamilisha hoja.
hoja.
Kitu kingine ni kwamba unaweza tumia wahusika wengi. Mhusika mmoja anaweza mtumia kuibua hoja nyingi sana katika maudhui moja, kwa sababu mhusika anaweza kuwa amehusika katika maudhui moja zaidi ya mara hata tatu.
Hauwezi ukaadhibiwa kama mwanafunzi wapo utatoa.
Hapana, la. Kama ni maudhui kama tamaa, kwa sababu watu ambao wana tamaa wanajulikana.
Naam.
Kumbuka tamaa yake ya kumiliki mali imempelekea Sagilu kufanya nini? Kuagiza maziwa ambayo imetiliwa sumu.
Sumu.
Huyu huyu Sagilu, kumbuka, ana tamaa ya kufanya nini?
Ana tamaa kama ile yako hiyo.
Na la, ni kama hiyo tamaa ni ya nani?
Haya, wacha yeye asema.
Mgonjwa. Sasa kama unaona sasa kama Sagilu ana tamaa ya kumpata Mangwasha na kufanya nini? Kumchumbia Mangwasha. Kumbuka Mangwasha ni mke wa mtu.
Wa mtu
Mangwasha kwa mke wa Mrima. Lakini mzee Sagilu anamtaka kimapenzi. Hiyo ni tamaa. Kumbuka ana mke, ana nini? Ana watoto.
ana watoto,
Lakini kando na kuwa na mke na watoto na ni mzee, anataka mtoto mdogo. Sasa ukisema kwamba tamaa inampelekea mzee Sagilu kutaka kumchumbia mke wa Mrima ambaye alikuwa ni Mangwasha, umemaliza.
mke wa vile vile yeye kuenda kuzaa pengine na mtoto wa kuzaa na mke wa rafiki yake mkuu, bado pia ni tamaa.
Naam. Na mke wa bado ni tamaa pia. Ni tamaa. Kwa hivyo tena utaisema kama hoja nyingine. Usiweke kama hoja moja tu.
Sasa pale una hoja tatu kama mwanafunzi tayari
Naam, epuka maudhui ya kijumla. Be specific. Epuka maudhui ya kijumla. Ukiweka maudhui ya kijumla utapata hoja mbili ama tatu. Kumbuka swali likiwa la 10, tunataka hoja 10. Utaibuaje hoja 10 iwapo wewe umechukua vitu vyote umeweka pamoja?
umechukua vitu vya kijumla.
Huyu huyu mtu bado kumbuka, tamaa yake inampelekea kumnasa mpenzi wa mtoto wake Cheia. Cheia alikuwa ni mchumba wa Mashauri. Mashauri ni mtoto wake.
Mtoto wake
Lakini mzee Sagilu alianza kumchumbia nani? Cheia, na hata akampeleka katika hoteli na kufanya nini? Kushiriki mapenzi naye. Mtoto ambaye alikuwa ni kama mtoto wake, kwa sababu ni mchumba wa nani?
na wa mwana
Wa mwanake. Kwa hivyo unaona, ukiangalia katika muktadha huo, hiyo ni tamaa. Ni tamaa tu. Kitu kingine vile vile, ana tamaa ya uongozi. Anataka kuwania eneo bunge la wapi? La Matango. Tamaa yake kutaka kuwania eneo bunge la Matango linampelekea kuanza kuleta vurugu katika uchaguzi mdogo wa kuteua wanachama. Kwa hivyo hiyo ni tamaa bado. Huyo ni mtu mmoja tunazungumzia, kumbuka bado. Ni Sagilu tu bado, kumbuka.
na mwanafunzi kumbuka, hadi sasa kwa tamaa, kwa maudhui ya tamaa tumepata hoja tano na kwa mhusika mmoja hoja tano.
Lakini mhusika mmoja. Naam.
Hatujaenda kwa hawa wengine wahusika wadogo wadogo pia vile vile ambao watajenga maudhui ya tamaa.
Naam. Naam.
Tuendelee tu bado kwa Sagilu mtu wetu.
Naam. Sagilu vile vile ana tamaa ya kumiliki mali. Tamaa yake ya kumiliki mali inampelekea kuwa na usuhuba na mtemi.
Naam.
Kuna watu ambao wanaenda kuwa karibu na rais kwa sababu wanataka kumiliki mali. Tunawajua. Sasa rais ana marafiki ambao wapo karibu na yeye sana kwa sababu hawa watu wanataka njia ya kumiliki mali. Tamaa yake vile vile inampelekea kukwepa kulipa kodi na kufanya biashara katika nchi hii bila kulipa nini? Kodi. Kwa sababu kumbuka alikuwa anamiliki biashara nyingi, lakini hamna siku hata moja alilipa nini?
Hakuna alilipa kodi ya kumiliki mali
Alilipa kodi. Hiyo ni tamaa ya kufanya nini? Kuendesha biashara na kumiliki mali. Bado huyu nani? Mzee Sagilu. Ukienda katika sasa mhusika mwingine mkuu ambaye ni Mtemi Lusilia. Mtemi Lusilia ana tamaa nyingi sana. Kwanza kabisa vile vile pia ana tamaa ya kubaki uongozini kwa muda mrefu sana.
kwa muda mrefu sana.
Hali ambayo inampelekea kuanza kuwakandamiza wapinzani wake wa siasa kama vile nani? Lonare. Hiyo ni tamaa. Alafu mkewe Mtemi Lusilia ambaye ni Nanzia vile vile ana tamaa ya kumiliki mali. Kuna jengo fulani ambalo linaitwa Skyline Mall aliyoichukua na akaanza kuibinafsisha. Kando na kwamba jumba hili lilikuwa ni nini?
Kubinafsisha.
Mali ya serikali. Kwa hivyo hali hiyo ni nini?
Melibinafsisha pia ni tamaa.
Ni tamaa na ubinafsi, tamaa kundani. Tamaa vile vile inampelekea Sihaba kushiriki katika biashara ya nini? Ukahaba. Sihaba alikuwa na danguro. Huyu Sihaba akaanza kuchukua watoto wale wasichana wadogo akiwaweka pale, watu wanakuja wanawatumia, kisha anafanya nini? Anatengeneza pesa. Kuna baadhi ya wazazi vile vile ni tamaa, naam.
Sasa pale ni tamaa ya pesa.
Kuna baadhi vile vile ya wazazi ambao wana tamaa.
Tunaambiwa katika danguro ile kwamba kuna baadhi ya watoto wachache ambao walipelekwa pale na wazazi wao, wakiwemo mama zao haswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupewa pesa. Kwa hivyo hawa wazazi wana tamaa. Tamaa ya pesa inawapelekea kuchukua watoto wao na kuwapeleka katika biashara ya nini? Ya ukahaba. Kwa hivyo maudhui ya tamaa ni mengi sana.
Ukiangalia kwa upande mwingine, lakini vile vile pia wakati utapewa maudhui ya umasikini, kuna uwezo mkubwa ukatumia hoja ya kina mama kuwapeleka watoto wao kwa madanguro ili pengine kujikwamua katika lindi la umasikini.
Naam. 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 Kujikwamua katika lindi la umaskini. Naam.
Pia ni hoja.
Mm.
Mwanafunzi ni wewe tu unafaa vile tunasema kuexpand your thinking horizon.
Mm. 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 Mm.
Kizungu hicho nimekitumia pale, sitakitumia kwa muda mrefu.
Naam.
Mwalimu, tumekuja kuona na ni mhusika tu mmoja kwanza, Sagilu ameweza kutupatia hoja 7.
Mm. Mm. Naam.
Haya, ukiangalia Mtemi ametupa ana hoja kama mwanafunzi wewe kufeli swali kama la maudhui ya tamaa ni wewe kujitakia.
Ana hoja kama 5. 5, 6. Mm. Naam.
Haya, pengine tukizidi tu kuendelea, tuangalie ubinafsi, kwa maana hatutaki kumpa mwanafunzi naye kila kitu, hata soma.
Naam. Naam. Naam.
Nimekuambia tunapata ujumbe kila wakati hapa.
Mm. Naomba mnitumie ama naomba nitumie tafadhali, mtu asinipigie simu, naacha niweke hewani.
Maudhui naomba unitumie matini
Mtu asinipigie simu kuniomba muongozo. Mtu asinipigie simu kwa sababu ni tabia mbaya.
na usomi.
Tunakizika Kiswahili. Ni bahati mbaya sana kwamba watu watataka mwongozo na hawajasoma. Unataka mwongozo kufanyia nini? Wewe mwenyewe hakuna kitu unaelewa kwenye kitabu.
Na
Unaomba mwongozo. Na ni wanafunzi tena, wengine wengi ni wanafunzi.
mimi nahisi pia ni kumkosea mwalimu heshima, mwalimu ambaye anachukua muda wake saa nzima.
Naam.
Yeye mwalimu amesoma, anakupa mtiririko. Halafu wewe usikisome kitabu, umpigie na kumuomba mwalimu nipe mwongozo.
Mm. Naam.
Hiyo ni kumkosea mwalimu heshima, kwa maana inaonyesha kwamba wewe ni mvivu, wewe haupendi kusoma na wewe unapenda
Mm, mm. Mm. Vya bwerere.
vya bwerere. Kwa maana tukiangalia muda wako kama mwanafunzi, mbona usitumie muda wako siku nzima?
Naam.
Haufanyi kazi ya kulisha jamii, haufanyi kazi nyingine ya kujilipia pengine karo.
Naam. Naam.
Pole, kuna wale wengine ambao wanasema lazima wajukumike kupindukia, lakini ile muda wakati wewe umekaa unahitaji kusoma, ni kitu kizuri sana pengine wewe kutafuta hata bundles zile data, naenda katika mtandao wa YouTube sasa msikize mwalimu anavyotiririka ukiwa ushakisoma kitabu, kwa maana huwezi kufanya kitabu ambacho hujakisoma.
Naam, kweli kabisa.
Na mwalimu, tuendelee.
Naam, ubinafsi vile vile ni karibu na tamaa, kwa sababu tamaa huleta ubinafsi. Sasa itategemea tu jinsi ambavyo unaeleza hoja zako, kwa sababu angalia kama ubinafsi. Ubinafsi ni hali ya mtu kujitakia yeye peke yake.
Kama vile ulivyojitakia, ulivyoenda nyumbani ukala samaki, ulikuwa tu ni picha peke yake unatutumia, kwa maana ni ubinafsi wako hukukuwezesha utuletee.
Mm. Mm. Siku Hiran, nimeishi hapa eneo la magharibi takriban miaka 5 sasa.
Naam.
Watu wanakula kuku kila siku, mimi naangalia tu.
Sasa ukasema ubinafsi lazima utalipiza kisasi.
Watu wa huku ni wabinafsi, wanajitakia tu, wanakula kuku, hata hawajali kwamba wewe pengine unahitaji pia vile vile kula kuku. Kwa hivyo ubinafsi upo tu kila sehemu.
Mtazamaji, ningependa nimpeleke, acha niweke wazi, ningependa nimpeleke ale kuku, ila kwa sasa kuku wao wanataga mayai. Sasa hatuwezi kuwatoa, sijui tule mayai.
La, la, hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo. Huo ni ubinafsi sasa.
So binafsi ni mambo kuweka mambo wazi.
Ubinafsi kwa sababu ukichukua kuku mmoja ukamchinje ama ukamchinja, wewe una kuku wangapi? Wengi tu, mmoja tu ukamchinja, hamna kitu ambacho unapoteza.
Na kuku
Kwa hivyo ukikataa, unaposema kwamba oh, kuku amelalia mayai, kwamba kuku ametaga sijui vitu gani, huo ndio ubinafsi sasa.
navunja na hizi nikimchinja mmoja nitakuwa navunja maudhui ya ushirikiano kwa kuku.
Ushirikiano, unataka kushirikiana na kuku.
Kuku wangu anashirikiana na mimi.
Sasa katika maudhui ya ubinafsi, watu wengi ni wabinafsi. Wale watu ambao wanajilimbikizia mali, wale ni wabinafsi. Jambo la kwanza, Sagilu, mzee Sagilu ni ubinafsi. Kwa hivyo ubinafsi wa mzee Sagilu unampelekea kumchukua mke wa si mke, mchumba wa mtoto wake Mashauri Cheia na kuanza kumchumbia. Huo ni ubinafsi, kwamba anajitakia tu. Ubinafsi wake vile vile unampelekea kuwa karibu na mzee na Mtemi Lesulia na kuanza kushiriki biashara. Wanasema kwamba biashara nyingi katika nchi ya Matuo ilikuwa inamilikiwa na watu wangapi?
Na watu wawili, Mtemi na Mtemi
Wawili, Mzee Sagilu na Mtemi Lesulia. Kwa hivyo ubinafsi hawataki watu wengine wakaendelee.
wakafanikiwa,
Kumbuka ubinafsi wa mzee Mtemi Lesulia pia unampelekea kuanza kumhangaisha nani? Lonare katika biashara yake. Kumbuka magari ya Lonare yalikuwa akishikwa kila wakati. Tuliambiwa kwamba alikuwa anafanya biashara ya nini? Ya magari, biashara ya uchukuzi na usafiri. Lakini mara nyingi madereva wake walishikwa hata bila sababu. Ana leseni, ana kila kitu, lakini magari yake yanashikwa.
lakini ananaswa tu,
Kwa sababu gani? Ni ubinafsi tu kwamba hawataki mtu fulani aendelee.
aendelee
Ubinafsi vile vile unapelekea wahusika tofauti tofauti kama vile Nanzia. Nanzia ni mbinafsi. Nanzia alijua kwamba Mtemi Lesulia hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini kwa sababu yeye ni mbinafsi, anataka kubaki mke wa Mtemi, hakutaka Mtemi ajue kwamba yeye pengine hana uwezo wa kupata mtoto. Akapata watoto wawili nje ya ndoa. Na akabaki na hiyo siri. Anaaga dunia, anapoaga dunia sasa tena si Mtemi anaambia sasa mmoja kati ya watoto wake huyo. Ana mtoto wake anamwambia kwamba umheshimu mzee Sagilu kama babako mzazi. Kisha akafanya nini? Akaikata roho. Kwa hivyo muda huu wote ameishi katika ndoa hii ndiposa anufaike kwa sababu ya ubinafsi.
kama mke,
Naam, ni ubinafsi tu kwamba alijua pengine yeye ndiye atafurushwa na anajua makosa si yake. Sasa alijua akifurushwa mwingine atafutwe tena, wewe asipate mtoto afurushwe, mwingine atafutwe, basi baadaye sasa ndo Mtemi angejua yeye ndio hana uwezo, lakini tayari Nanzia atakuwa ashaenda. Sasa hatapata chochote. Kwa hivyo hali ya Nanzia kutafuta watoto nje ya ndoa haionyeshi kwamba alikuwa anamjali Mtemi. Ni nafasi yake yeye kama mke katika hiyo ndoa.
ni yeye mwenyewe kama mke.
Kwa hivyo hayo vile vile yanaonyesha nini?
Ubinafsi.
Ubinafsi. Mashauri vile vile ni mbinafsi. Ni binafsi kwa sababu kabla hajabadilika, unajua Mashauri unajua alibadilika. Ngoswe yule mtoto wa Mtemi na Mashauri mtoto wa mzee Sagilu walibadilika mwisho wa siku. Kwa hivyo kuna maamuzi mabadiliko tutaangalia pale mbele. Walibadilisha nia yao na hulka zao, wakawa watu ambao sasa ni razini, nasema kwamba razini kwa sababu walikuwa wanafikiria sasa vizuri. Lakini kabla ya pale walikuwa wanashiriki katika biashara chafu kama vile ulanguzi wa dawa za kulevya. Ngoswe kwa mfano. Ngoswe anashiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Mbona anashiriki katika ulanguzi wa dawa za kulevya? Ni ubinafsi.
Ngoso pia anajitokeza kujaza maudhui ya ubinafsi pale
Naam, kwa sababu ni mbinafsi. Unajua ubinafsi ni tamaa inapeleka ubinafsi, na ubinafsi huo unajitakia. Kumbuka anavolangua dawa za kulevya si kwamba juu kwamba kuna athari ya dawa za kulevya, anajua. Anajua kwamba ukimwangalia Mangwasha alikuwa anasema kwamba watoto wengi sana katika nchi ya Matuo wamebadilisha mienendo yao na hawana maisha mazuri kwa sababu ya nini? Dawa za kulevya. Wengi sasa hivi tunavyozungumza walikuwa wanaishi katika mitaa, wanarandaranda mitaani. Kama kuna mtaa wa Majani ambapo kulijulikana walanguzi, watoto wote ambao wanatumia dawa za kulevya, gundi na kadhalika, walikuwa wanaishi kule.
wanaishi kule.
Hii inamaanisha nini? Kwamba wanapokaa kule, nani anasambaza hizi dawa za kulevya? Ni watu fulani. Hawa watu wanasambaza kwa sababu gani? Wanataka pesa. Kwa hivyo wanaishi maisha mazuri, wana magari makubwa, lakini kuna maisha ya watu wengi na vijana wengi ambayo wamewaharibu. Sasa huo ni ubinafsi. Kwamba wewe ndio unajilimbikizia mali, lakini watu wangapi umeharibia maisha? Wengi sana. Ubinafsi. Kwa hivyo ubinafsi unajitokeza kwa njia hiyo. Naam.
Na kuna huyu wetu wa Danguro alikuwa anaitwa nani mwenye alikuwa na Danguro?
Sihaba.
Si hapa.
Naam.
Amekuwa na Danguro, ukiona anawatumia watoto wadogo ili kujinufaisha.
Ni ubinafsi pia.
Na pengine mwalimu, inaweza kuwa, naomba uniweke wazi. Je, umekuja kugundua hoja nyingi ambazo hata tunatumia katika ubinafsi tumejaribu kurejelea sana kwa tamaa
Naam. Mara nyingi hata kuna wakati utapata tamaa wanaweka, mtaini anasema tamaa na ubinafsi.
na ubinafsi na
Tathmini nafasi ya tamaa. Kama kuna swala ambalo ningetaka turejelee hapa, swala tamaa na ubinafsi. Kwamba tamaa, tathmini nafasi ya wenye tamaa na ubinafsi katika kulemaza maendelezo ya nini? Ya nchi ya Matuo. Kwamba uangalie nafasi ya wenye tamaa na ubinafsi katika kulemaza juhudi za nchi hii ya Matuo kwenda mbele. Unajua utarudi pale uchukue hao kwanza. Hiki kitabu ni nyepesi sana kama mwanafunzi angeelewa tu, kwa sababu ukiuliza swali kama hilo, watu ambao wana tamaa na ubinafsi wanajulikana na ni wote ambao wako uongozini.
wanajulikana tu.
Sasa ni kama tu kuambiwa urejelee mzee Sagilu na watu wake wote wale na Mtemi Lesulia na vitu ambao wanafanya ambavyo vinaonyesha tamaa na ubinafsi. Na hivyo vitu vinafanya nchi haiwezi ikaendelea mbele.
Na nimegundua vile vile mwandishi amewapa wahusika wadogo, pengine amekuwa anawapatia, nitasema nini, yani msukumo tu kidogo wa kuchangia maudhui, ila sana ukijiweka tu kwa hawa wahusika wakuu, kupita maswali ni ngumu sana kuanguka.
Ni ngumu sana haswa. Unajua kitu ambacho watahiniwa wanafanya siku hizi, watakuletea dondoo ambayo inahusisha mhusika mdogo. Sasa utapoteza zile alama 4 za dondoo. Lakini ukirudi huku, mwanafunzi ambaye hata kama alichanganyika pale, sehemu ya mwisho huku hawawezi wakaepuka wahusika wakuu. Sasa hoja nyingi ambazo zinakuja huku chini katika maswali ya maudhui lazima watatajwa wahusika wa juu.
Watataja wahusika wakuu
Shida hutokea iwapo swali likufunga. Kwamba haya maswali yote yamefungamana. Kwamba lazima ujue swali la kwanza ndipo ujibu swali ambalo linafuata. Lazima ujue swali ambalo linafuata ndipo ujibu swali la mwisho pale chini. Kwamba ukianguka swali la kwanza na haujui chochote, basi hata swali la mwisho utaanguka. Hapo ndo kunakuwa na matatizo. Lakini uzuri ni kwamba baraza la kutahini mtihani linajali sana. Ni muda mrefu sana wameleta maswali kama hayo. Wameepuka sana, wanataka wanafunzi angaa walete zile kama vigezo vya kutahini vyote huwa wanaangazia. Kwa hiyo wakati unasoma kitabu, mhusika mdogo atakusaidia. Hata mwaka jana vile vile wameleta wahusika wadogo katika sehemu ya dondoo. Wanafunzi wengi walishindwa kupata alama zile za dondoo.
kwa maana alikuwa amejitwika tu kwa wahusika wakubwa wakubwa
Naam. Sasa sasa huku chini hawakuumia sana. Lakini sasa shida ni moja, tayari unapoteza alama. Ndio utapita hapa chini ukapata alama zako 10, 11 na 2. Kumbuka umepoteza alama kama 8. Alama 8 ni nyingi sana katika swali moja.
kwa mtihani, kwa asilimia
Naam. Swali la alama 20, maswali ni 4 pekee ambayo unafaa kufanya. Kwa hivyo iwapo swali moja umepoteza alama 8, nyingine alama 8, nyingine 10, tayari unapoteza alama nyingi. Na kuna mwanafunzi ambaye anapoteza 1, 2 ama anapata yote. Sasa huyo mwanafunzi tayari ana nafasi ya juu sana kukuliko.
kukuliko.
Waona sasa mwisho wa siku wewe hutafanya vizuri. Kwa hivyo tunasema kwamba wanafunzi wasome kitabu waelewe, na vile vile wasome swali waelewe. Shida ambayo inajitokeza hapa, kama swali ambalo nimekuambia, ulikuwa umezungumzia tamaa na ubinafsi kama itashughulikiwa moja kwa moja. Nimekupatia mfano, wanaweza kuambia tathmini jinsi ambavyo maudhui yafuatayo yanavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi, kisha uambiwe tamaa na ubinafsi, ufisadi. Hiyo ni moja kwa moja. Na maswali kama hayo sisi tunatainia kama wana kidato cha pili. Ndio tumeanza vitabu, kwa hivyo tunawaanzisha pale. Hawezi waletea vigezo vya baraza kutahini mtihani NEC moja kwa moja, watatoroka shule hata wachukie Kiswahili. Kwa hivyo, na ni vitu ambavyo wanafunzi, walimu wanafaa kujua kwamba wakati unamwelekeza mwanafunzi kwa mara ya kwanza, anza na vitu ambavyo vitamfaa mwanafunzi, kwamba mwanafunzi ataelewa. Unajua ukitoka moja kwa moja, kama kuna swali ambalo tutaangalia mwisho wa kipindi, kama dakika 5 ambazo zitasalia pale mwisho, tukianza kuangazia hilo swali, ukichukua swali kama hilo upelekee mwana kidato cha pili, hamna kitu atafanya. Kwanza ataanza kuchukia lugha ya Kiswahili bure. Kwa sababu sasa shida pia vile vile sisi walimu wakati mwingine unachukua swali ambalo mwanafunzi ndio umeanza kumfundisha, anasoma kitabu cha kwanza, muanzishe na maswali ya kawaida, muulize tu aeleze maudhui ya tamaa. Usijaribu kutaini jinsi ambavyo baraza kutaini mtihani na taini, mwambie tu aeleze maudhui ya tamaa. Yeye mwenyewe anajua tamaa, hata yeye mwenyewe ashaitamani wakati mmoja. Na kama amesoma kitabu na umemwelekeza atakupatia majibu.
Lakini kuna baadhi ya walimu mimi nahisi kwamba ndio wanavyokuja na maneno haya, mbinu ambazo pengine ambazo unazitaja unasema pengine hazifai. Mwalimu kitu cha kwanza anakuja na kukuambia hivi ndivyo kunatainiwa, na wewe ni mwanafunzi.
Naam.
Sasa yeye akishakwambia anakuambia usiende huku kwa maana hivi ndivyo kunatainiwa. Mwisho unakuja unapata kwamba mtihani umekuja tofauti sana na jinsi ulivyokuwa umeelekezwa.
Naam. Huwa naambia wanafunzi kitu kimoja. Almradi hufanyi mtihani wa kitaifa wa KCSE, mimi nitatahini chochote ambacho mimi nafikiria. Mimi huwa naambia walimu hivyo kwamba ukiniomba mtihani wangu wa kidato cha pili, wewe ndio utaumia. Kwa sababu mtihani wa kidato cha pili nitatahini kulingana na jinsi ambavyo nimefundisha. Nitathmini, nataka what do I want to achieve? Nataka ufanisi wangu, nataka kupata nini katika utahini huu? Ni nini haswa nataka? Kigezo kipi nataka kutoka kwa mwanafunzi? Ndio maana kwamba usiaiomba tu mtu mtihani, nipatie mtihani wako, nipatie mtoto. Wewe ujue alikuwa ametahini kwa sababu gani? Kwa hivyo tahini mwanafunzi kitu ambacho unataka mwanafunzi ajue, ama upate matokeo kwamba ujue mwanafunzi huyu hajaelewa hiki kitu ama amekielewa.
Ukifika kidato cha 4, anza sasa kutahini kulingana na baraza la kutahini mtihani. Kumbuka huyu mwanafunzi amepitia kidato cha pili, tatu. Tayari ashajua vigezo vya kawaida, ile mnaita basics. Sasa ukimfikisha kidato cha 4 sasa ama kidato cha 3 kule mwisho, ukishamalizana na mambo mengine haya sasa, mtahini sasa kile kitu ambacho baraza la kutahini mtihani inahitaji. Sasa ndio kuna mwanafunzi na mwalimu anasema ndio baraza la kutahini mtihani inatahini vipi hivi, ni ukweli. Lakini umempatia mtoto wa kidato cha pili sasa.
Haya, wacha tuende ufisadi.
Naam, ufisadi ni tumesema ni hali ya kufisidi, kuchukua kitu kimabavu, ambapo yule anakuwa anasema kufuja, watu ambao wanafuja. Na ufisadi upo umekithiri katika jamii, katika uongozi, sehemu zote zile ufisadi umekithiri. Ufisadi tu ni hali ambapo mtu hunufaika kwa vitu ambavyo hakupaswa kunufaika kutokana navyo.
Kunufaika kwa naam.
Watu ambao ni fisadi mara nyingi wanajilimbikizia mali. Watu ambao ni fisadi wanaweza wakawa wanafanya ama wanaendeleza biashara fulani bila kulipa kodi. Kwa mfano, watu ambao ni fisadi vile vile wanaweza
Jamani, mzee Sagilu anapitia moto.
kwa nini?
Yule mzee anapitia moto.
Yule mzee ni kama mzee fulani hii nchi bana.
Ah, wewe tuendelee. Wachana mzee wa hiyo nchi tafadhali. Tuendelee.
Yule mzee sasa, yule mzee Sagilu ni mmoja kati ya wahusika ambao ni fisadi sana.
Halipi kodi.
Halipi kodi, anaagiza bidhaa na kadhalika. Sasa ukianza kuangazia ufisadi katika muktadha huu, unaanza kuangalia matukio serikali vile vile na wahusika tofauti tofauti. Kuna wahusika ambao lazima utajua tu wanashiriki ufisadi.
Ufisadi.
Mfisadi, acha tuanze na mhusika mdogo. Ngoswe ni mfisadi. Ngoswe ni mfisadi kwa sababu Ngoswe alikuwa mtoto wa mtemi. Kwa sababu anasema kwamba ana mtambo wa ulaguzi wa dawa za kulevya. Na inasemekana kwamba wakuu wa serikali, haswa viongozi wa vyombo vya dola na polisi, vile vile wanashiriki katika ulanguzi huu.
Ulanguzi.
Kwa hivyo si yeye analangua peke yake, huo ni ufisadi. Anatumia nafasi yake vibaya.
Vibaya.
Kama ni wewe Hiran utashikwa.
Lakini
Hauwezi ukauza dawa za kulevya, utashikwa. Mbona yeye anaweza kuuza? Kwa sababu kuna watu ambao, naam, badala wamshike wanamsaidia kusambaza hizo dawa.
yeye ni mtoto wa mtemi ambaye wanashirikiana, wanamsaidia kulangua.
Huo ni ufisadi. Kwa hivyo ufisadi si kupata tu pesa moja kwa moja kwamba nimechukua hela.
Lazima kuna ushirikiano fulani
Kuna vitu vingi, naam. Hata nikija hapa niseme Hiran, unanijua vizuri sana, mimi ni Mwalimu Witkins, nina dada yangu ambaye amefanya kozi ya wanahabari. Naomba sileti hata karatasi zake, naomba mtafutie sehemu mweke pale. Alafu anakuja, mimi mwenyewe unanijua, alafu tena ukimuona unasema na ni mrembo, unampatia hiyo kazi, bado huo ni ufisadi.
na tamaa.
Naam. Sasa unaona hivi vitu viko pamoja tu, ufisadi, tamaa, tamaa, ufisadi.
Umeniweka pale kwa tamaa tena. Na ufisadi.
Sasa ndio maana unaona tamaa, ubinafsi, ufisadi.
Na ufisadi.
Hivi vitu vipo karibu, vinashabihiana sana na vinajengana kwa njia moja ama nyingine. Sasa kwenye kitabu Mbwashu, kuna mwanabiashara fulani anaitwa Mbwashu. Mbwashu yule mwanabiashara ambaye alikuwa anafanya biashara ya kujenga nyumba na kukodi nyumba, ana nini? Ufisadi. Ufisadi kwa sababu gani? Wanasababisha moto katika sehemu ya matango, ndiposa wachukue ile ardhi wajenge pale jumba fulani. Kumbuka nia ya kufurusha Waketwa kutoka ile sehemu ilikuwa ni kwamba wanataka kujenga jumba fulani pale.
Jumba fulani pale.
Na ndio maana katika lile kanisa walivyokuwa Mangwasha na wenzake, watu wakija pale, kuna mwanadada alikuja pale anaitwa Mbwashu. Mbwashu anakuja anashuka katika gari rasmi la polisi Land Rover, na yeye si mfanyikazi wa serikali.
Huyo sasa ndio mfisadi mwingine
Ni fisadi mkubwa kwa sababu anakuja na watu wakuu serikalini. Alikuja na mwanachama msimamizi wa ardhi nchi ya Matuo, mkurugenzi mzima wa ardhi, amekuja na chifu na polisi, na vile vile alikuja na gari lake la kibinafsi. Ana magari mengi sana, lakini mara hii alikuja na nini? Land Rover. Na Mangwasha akawa anauliza, nini kimeleta huyu mwanamke hapa? Yeye si mtu wa serikali. Sisi hapa tunazungumzia watu wamechomea makazi, tulitarajia serikali ije. Yeye amekuja kama nani? Jambo la pili, amekuja na gari rasmi la polisi, yeye ni raia. Kwa hivyo huu ni ufisadi. Ni fisadi kwa sababu kwanza ametumia rasilimali za nchi. Kitu kingine nini kilimleta pale? Mwisho wa siku tunagundua kwamba yeye na wenzake walitaka kujenga jumba fulani katika ile sehemu. Kwa sababu ya hiyo walitaka kufurusha watu katika ardhi yao halali, ndiposa wanyakue ile ardhi. Huo ni ufisadi. Mwanasheria wa serikali anatoa ushahidi wa uongo kotini,
wa uongo, ni mwanasheria.
na ni mwanasheria yule anaitwa Attorney General, anatoa ushahidi wa uongo kotini, na anajua vizuri kwamba hao watu ambao walitolewa pale wana miliki ambayo ni halali katika kumiliki ile ardhi.
Ni halali
Lakini anapoenda kotini, na unajua kotini ukienda unachukua mpaka Biblia, unaapa kwamba maneno nitasema mbele ya kotini ya ukweli, na ni ukweli mtupu.
mbele ya kotini ni kweli
Alafu unasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukimaliza unatoa ushahidi wa uongo. Kwa hivyo mwanasheria yule anatoa ushahidi wa uongo. Nanzia ni fisadi. Unaona bado tamaa ipo pale.
ipo
Alivyoenda akachukua jumba ambalo la serikali akalitaka kulibinafsisha, huo ni ufisadi.
kwa maana ni la serikali.
Alafu naam, mzee Sagilu anavyoagiza bidhaa ambavyo vinaletwa na maafisa wa forodhani wanavikamata, anatoa hongo na mlungula, bidhaa yake kunradhi inaachiliwa. Kwa hivyo hali hii ni ufisadi wa hali ya juu.
Tumeona kwamba mwalimu amekuwa anatuonyesha jinsi ya kujibu swali la maudhui upande wa ufisadi. Sana sana amehusisha sheria kwa kila hoja ambayo amekuwa analeta. Akienda huku lazima analeta sheria, akienda lazima analeta sheria. Isipofungamana pale itaonekana ni tamaa na pengine ubinafsi.
Naam, sasa unajua lazima wanaambia wanafunzi uzungumze mambo mengi, lakini kila kitu ambacho unazungumza lazima liwe ni jambo ambalo linasaidia katika kujibu swali.
Kinatanga na
Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wanapenda, tunaona pale ambapo sijui vitu gani, hivyo vitu vinaudhi na anazunguka badala ya kuzungumza.
anazunguka tu
Unaona? Nenda moja kwa moja, taja muhusika, tupatie hoja, toa idhibati kutoka kitabu, songa mbele. Na ndio maana lazima uelewe kitabu. Hakuna sehemu ambapo bado tu tunarudi kwa kitabu. Hakuna sehemu ambapo nimepeana tu hadithi, la, naenda moja kwa moja kwa matukio ya kitabu. Kwa hivyo lazima uelewe. Chifu Mshabaha vile vile ni mfisadi. Ni mfisadi kwa sababu anafanya kazi na serikali ambayo ni dhalimu. Anaambiwa kwamba afukuze Waketwa kutoka katika ardhi. Anapanga mipango na wengine. Sasa unasema tu Chifu Mshabaha na wenzake.
na wenzake
Ukisema hivyo utakuwa sawa, juu ushamtaja. Tushajua kwamba lengo lako ni Chifu Mshabaha, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake.
Mshabaha.
Tuambie alichangia nini? Na kitu ambacho alichangia ni kinyume na kinafanya nini? Kinaonyesha maudhui ya ufisadi, ndio alama. Sisi wote tunaambia wanafunzi kwamba hatutaki tusumbuane. Tupatie hoja yako kwa haraka, nikupatie alama kwa haraka, tusonge mbele. Tunaulizana kitu gani?
Haraka tu, hoja tu ndio tunaulizania na nikupe alama yako.
Naam, nipatie hoja. Mimi sina maneno na wewe. Naam, na sina hujumu na sina kinyongo. Nipatie hoja ya kwangu vizuri, mimi nikupatie alama kwa haraka.
Lakini pale ndio mnatunyima hoja yetu, alama zetu kwa haraka, kwa maana sasa mnaenda mnasema ameakifisha vibaya, amefanya nini?
Katika karatasi ya tatu hakuna mambo ya kuhakikisha vibaya. Lakini watu naambia wanafunzi mwisho wa siku, mimi ukijaribu, wanafunzi wangu wanajua whether ni karatasi ya tatu, tuna ya pili, hata kama kumekuwa na karatasi ya 10.
Wewe ni mwalimu ambaye angapi?
Mwisho wa siku sisi ni walimu wa lugha. Mwanafunzi anaweza karibu lugha tu useme kwamba hii ni fasihi sasa. Aandike sentensi ambayo haieleweki kwa sababu ni fasihi. Ati kwamba mwisho wa siku fasihi hatuangalii. Ameongelea husika, ametaja mhusika vizuri ama aendeleza vibaya, ameandika Sagilu, hakuandika Sagula, hiyo iko sawa, mpatie. Hapana.
Hawa ndio wabinafsi wa mwisho wa siku ambao wanatukandamiza hadi upande wa fasihi.
Mwisho wa siku. Naam.
Wanataka tufanye uakifishaji vizuri, tuandike lugha ambayo wamesema hatutaangazia pakubwa, wanataka tuandike vizuri.
Naam. Naam.
Lakini wewe mwanafunzi, kitu kizuri ni kwamba ukumbuke kwamba kwa Kiingereza wewe ni communicator.
Naam.
Lazima uangazie masuala yote ambayo yanafungamana kwa upande wa kuzungumza na kuwasilisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa usiwe tunaandika vitu kibalagha balagha kwamba ati walisema hapa.
Mm. Naam.
Hapana, sio vizuri.
Mm.
Mwalimu, pengine acha tuachie pale.
Naam. Mm.
Umeguzia masala mengi sana.
Mm. Mm.
Ufisadi tumeshaikuza, tamaa, ubinafsi na ufisadi yote tushayakuza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna swali letu mwelekezi wetu atakuwa ametuwekea, muda hujaenda, tumeshakula dakika 5.
Naam, naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Tutaomba utuwekee swali hilo ambalo tutachukua tu muda kidogo mwalimu aweze kupita pitia.
Naam, ni vizuri, naam, ni vizuri wanafunzi waone tukizungumzia masuala fulani, naam, mwelekezi amewajibika. Sasa unaangalia Hiran pale jinsi ambavyo huwa tunafanya kazi.
Naam.
Tunafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hivyo angerudi juu kwanza tu, mwanafunzi aone kule juu kabisa kulivyo. Naam. Unaona kama hilo swali litainiwa kama swala lazima.
Limewekwa la lazima
Sasa kila sehemu inaweza kuja katika masuala lazima. Mwanafunzi asijikite kwamba sehemu fulani ni swala lazima. Kama angalia ni riwaya Nguu za Jadi sehemu ya A, riwaya Clara Momanyi swala lazima. Kisha wamedondoa sehemu fulani pale. Wamesema ni mtego waliomo na wasiokuwemo.
na wasiokuwemo.
Aidha, ngome inapoteketezwa na waovu wachache, walio ngomeni Hawatasalia kunradhi wale wasio na hatia.
Hawatasalia wale wasio na hatia.
Msiba huwaendea wote.
Wote.
La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Na swali pale limeuliza msiba huwaendea wote, kisha wamepigia mstari msiba huwaendea wote.
Msiba waendea wote.
Swali la kwanza wameuliza eleza muktadha wa dondoo.
Naam.
Unafaa useme hayo ni maneno ya nani, alikuwa anamwambia nani, ama alikuwa anazungumza na nani, walikuwa sehemu gani na nini kwa kimetokea.
Alama 4. Wakizingua
Lakini usiandike nambari ya kwanza msemewa, alafu unasema sijui fulani anasema.
lazima iwe aya.
Hapana, hapana, hoja. Hoja tu, uzungumzie hivyo vigezo vyote, lakini useme hoja baada ya hoja. Haya ni maneno ya maneno ya mwandishi, si mtu yoyote.
Alama moja.
Sasa usema msemaji, mwandishi, hapana, msemewa. Sasa alikuwa na mwandishi alikuwa anaongea na wewe Hiran, utasema msemewa Hiran, kwa sababu mwandishi akiandika anazungumza na yule ambaye anasoma kazi. Kwa hivyo sema, ndio maana tunaambia wanafunzi useme msemaji, msemewa, mahali, hivyo vitu havifai. Sema tu hoja ya kwanza, nambari ya Kirumi ya kwanza. Haya ni maneno ya mwandishi.
Ya mwandishi
Hoja ya pili, mwandishi anarejelea Mangwasha.
Mangwasha, naam,
Mangwasha alikuwa kanisani baada ya kufurushwa kutoka mji wa eneo la Matango.
ya kufurushwa
Alafu anasema kwamba Mangwasha na wenzake wanajipata katika kanisa fulani baada ya kufurushwa kwa sababu ya nini?
ya rabsha za siasa.
Zile rabsha zilizojitokeza wapi? Katika eneo la Matango. Utakuwa umezungumza hoja ngapi? Hoja nne. Usianze masuala mengi. Kwa hivyo tunaangalia tu maneno ni ya nani umesema. Alikuwa anamwambia nani? Hoja ya pili, ya tatu. Na tunataka hoja. Tena usiandike hadithi mrefu, mtu anang'ana kusoma, sijui nini. Panga kazi yako vizuri. Andika, hutahiniwa na mtu yoyote, andika. Tunataka hoja. Au ukiangalia hata maakizi wanasema tu hoja ya kwanza, haya ni maneno ya mtu fulani. Kama tunavyozungumza hapa, kuna kauli ambayo Hiran amesema, kuna kauli zangu mimi. Iwapo utakuwa umetusikiza alafu uulizwe, wachukue kauli ya mmoja wetu alafu uulizwe, utasema haya ni maneno ya Mwalimu Witkins. Mwalimu Witkins alikuwa akimwambia Hiran.
Ila
Hii ni baada ya Hiran kumuuliza kuhusu swala hili na hili.
swala fulani, naam,
Alafu sasa unatuambia walikuwa studioni West TV.
walikuwa studio
Ni hivyo tu, utakuwa umemaliza.
walikuwa wameshakamilisha.
Naam. Swali la pili,
Swali la pili, swali la ba
swali la ba linasema kwamba tambua vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili. Ndio maana sipendi kufunza vipengele vya kimtindo.
ulikuja ukasema kwamba mwanafunzi hizo ni vitu ambazo zimeshafunzwa.
Naam. Akishajua, naam. Sasa unaona kama hapa anafaa atambue. Pale umeona nini? Ni mtego waliomo wasiokuwemo. Waliomo wasiokuwemo ni kinyume, two opposing words, tanakuzi. Aidha, ngome inapoteketezwa na waovu wachache walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia.
Walio hatia
Msiba huwaendea wote.
wote.
Msiba pale ni jazanda au stiari, si msiba. Zile shida ndio msiba. Msiba huendea wote, watu wameshikwa na msiba. La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome. Ukiona ile alama ya ritifaa pale, huwa tunasema ni nida.
Naam.
Kwa hivyo hiyo mbinu ni nida, matumizi ya nida. Kwa hivyo utapata mbinu zipo pale tatu. Sehemu ya cha imesema wakazi wa nchi ya Matuo waliandamwa na msiba katika ngome yao.
Na
Unaona hilo swali tumeitoa moja kwa moja kutoka pale juu.
waliandamwa
Kwa hivyo kama hujaelewa kitabu utajibu nini hapo?
pale juu au taabu
Wakazi wa nchi ya Matuo waliandamwa na msiba katika ngome yao. Hakiki kauli hii kwa hoja 14 kwa kurejelea nguu za jadi.
go wewe
Sasa wanafaa ujue wakiandamwa na msiba tunarejelea nini? Mwanafunzi kama hatajua kwamba msiba pale unarejelea matatizo ambayo walipitia, atashindwa.
ni atatafuta mazishi mbaya sana
Naam, atashindwa. Sasa unaona maudhui ambayo yamejitokeza pale ni matatizo. Na matatizo pale sasa si maudhui. Kuna maudhui mengi ambayo yanaashiria matatizo.
Matatizo.
Ufisadi ni moja. Ukisema kwamba wananchi wa nchi ya Matuo waliandamwa na msiba, ufisadi ambao unakithiri pale ni msiba.
Tamaa ni msiba kwao kwanza,
Ukabila ni msiba. Utabaka ni msiba.
ni msiba
Kuna Waketwa na Wakule. Kuna wale ambao wanaishi tabaka la juu, kuna ambao wanapewa kazi ya chini chini kama topasi na kufanya kazi ya kuosha na kadhalika, kuosha choo, walikuwa wanapewa Waketwa. Wakule wanapewa kazi katika serikali.
tabaka utabaka
Utabaka. Na mwisho wa siku wote ni wananchi wa wapi? Matuo.
wa taifa moja kule.
Tamaa na ubinafsi, watoto ambao walipata sumu ya maziwa ambayo walikuwa wamepewa ni watu wa nchi ya Matuo. Kwa hivyo ni msiba uliowapata. Yale matatizo, naam, viongozi, dawa za kulevya ambazo zipo pale, hawa wananchi.
Matumizi ya dawa za kulevya ni msiba.
Miti ikikatwa, jangwa limeingia. Kuna muda fulani miti tulikuwa tunazungumzia maudhui ya mazingira kwamba kuna misimu na majira yakabadilika kwa sababu ya nini?
Hiyo kukata miti
Binadamu kuharibu na kukata miti.
Hayo ni matatizo, msiba bado. Sasa kuna hoja zaidi hata 20 hapo. Lakini unaona hoja moja na moja, kwa sababu kwa hoja 14. Eleza jinsi wananchi wa Matuo walipata na nini?
Na alama ilikuwa 14.
14, naam. Hoja moja alama moja.
Kila hoja alama moja.
Naam. Hoja 14 thibitisha. Kwa hivyo unafaa kuwa na hoja 14.
Ukimsikiliza mwalimu Witkins kwa mtiririko wake, mwanafunzi, naomba nikuweke wazi kwamba hautaweza weka alama 14 usipojisomea mwenyewe kijitabu hicho. Hadithi usiposoma sahau hoja 14.
Hata kuna 20. Unaweza pewa hata 20
Anasema kuna 20 kwa maana ni yeye mwenyewe amekisoma kitabu, anakielewa, anaweza kupa zile hoja 20, lakini wewe kwa mtiririko peke yake na kuambia ukipata sana ni hoja 3 ama hoja 2.
ama 2.
Kwa maana wewe
Azungumzie tu Sagilu na anazungumzia Mtemi Lesulia na hadithi imeishia hapo, anasema mimi nimemaliza.
imeisha, umemaliza. Sasa mwalimu, nimeona tumekula muda, tumeingia, lakini hatuwezi tukalalamika.
Naam. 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 Labda tu mwelekezi kabla tukielekea kumalizia tukizungumza angetuwekea hilo swali, kwa sababu nina uhakika kuna watu ambao wanatazama swali limewapotelea.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao nina uhakika tunavyozungumza walitaka sana kuliona hilo swali. Kwa hivyo naam, lipo pale.
Swali letu utakuwa unaweka
Kwa hivyo wale ambao wanataka kulitazama wanaweza wakalitazama pale swali. Naam.
tukiwacha iwepo sisi tukikamilisha.
Naam.
Mwalimu, shukrani kwa kutufaa. Je, kutokea hapa sasa tutaelekea wapi katika kipindi kijacho?
Naam. Kipindi kijacho bado tunazungumzia maudhui. Maudhui ni mengi sana. Tumezungumzia leo maudhui ya tamaa, ubinafsi na ufisadi. Kipindi kijacho vile vile tutakuwa tunajikita katika maudhui ya uongozi, kuna maudhui ya ndoa, kuna ndoa nyingi sana pale tumezungumzia. Kuna maudhui vile vile usaliti, watu wanasalitiana. Kuna maudhui vile vile ya utabaka tujazungumzia. Kuna maudhui vile vile ya uozo katika jamii. Kuna maovu mengi sana ambayo yanajipata pale.
Sasa kwa muda mrefu tutazungumzia maudhui sana ili tuweze tumekamilisha mtiririko.
Naam. Naam. Naam.
Tunatumai wewe mwanafunzi umekuwa ukisoma, ndio maana tumeelekea saizi tuko kwa tunachambua sasa maudhui.
Naam. Naam.
Ipo siku itakuja mwalimu atasema tuangalie wahusika.
Naam.
Umegundua kwamba wahusika ni wengi kwa kitabu hiki, wahusika ni wengi.
Ni wengi sana na wana sifa nyingi sana.
Naam.
Tuna mambo mengi hatujazungumzia. Tumezungumzia mandhari, tumekufunza kiujumla, tukiwa tunaangalia mtiririko, tunasema mandhari haya ni yepi. Kuna maswali ya mandhari, kuna wanafunzi bado hawajui maswali yanaulizwa vipi. Tutaangazia hizo sehemu zote katika hiki kipindi.
Sasa ni wewe mwanafunzi kulaza damu peke yako.
Naam.
Ukilaza damu utalia baadaye, na unaona wamesema kwamba waongeze muda. Mwalimu, tukupate vipi sasa baada ya hapa? Na wanafunzi ameshasema tafadhali usimpigie simu kumuomba matini au kumuomba mwongozo.
Naam.
Yeye hana.
Mwelekeo nitakupatia. Ukiniuliza mwalimu, nilikuwa natagizika hapa. Swali hili nataka nini haswa? Kama ukija swali kama ambalo limekuwa pale, kwa mfano nilipata sehemu fulani, niambie mwalimu ameuliza wananchi wa Matuo waliandamwa na msiba baada nyingine.
Na sielewi hii msiba hapa imetumika
Thibitisha. Wanataka nini? Hapo nitakueleza, nitachukua muda wangu. Niseme huyu mwanafunzi ameshasoma, anatafuta maswali, anataka kuelewa. Nitakueleza. Nikwambie hapa rejelea hiki na hiki.
na hii.
Lakini unipigie tu simu naomba muongozo. Nauliza hili linaweza letwa katika mtihani.
Usijaribu kuuliza mwalimu ambaye
Sasa hayo ni maswali gani?
mwalimu watakupata vipi?
Nipate katika nambari ya simu 0712 366 932, 0712 366 932, au katika barua pepe oderowithbrian@gmail.com, katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter au mtandao wa X, TikTok, YouTube, naitwa Brian Witkins. Kutoka kwangu sina la ziada.
Na la ziada hata mimi sina, ila kuambia kwamba kipindi hiki utakuwa unakipata kama umekosa na kama pengine umeipata ikiwa njiani, tutakuwa tunaweka kwa mitandao yetu ya YouTube, tutakuwa tunapata Hiran Mugaisi, Brian Witkins. Ukienda tu kutafuta dawati la lugha utakuwa unatupata, tupo pale.
Naam.
Shukrani sana mwalimu kwa kuja, kwa kutenga muda kuwafaa wanafunzi.
Asante. Naam.
Natumai wiki kesho vile vile akujalie Mungu usiende nyumbani, mafuriko ifunge njia ya kwao, asalie huko ili azidi kutufaa.
Naam.
Mwelekezi wetu Kevin Kibeta, asante sana kwa kuchukua muda wako na kuhakikisha kwamba kipindi kimeenda hewani na kiko sawa. Wanafunzi, cha msingi kisome kitabu, hakuna cha bwerere.
Naam.
Hata tuweze kuishi hapa Miaka nenda miaka rudi, ukizidi kutusikiliza, iwapo hautakisoma kitabu kuna taabu sana.
Kazi bure. Naam.
Mimi naitwa Hiran Mugaisi, hadi wakati mwingine, kwaheri.
Itukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.
West TV, tazama ilivyo.
Cheni ya kikwetu West.